Juu. Ukiona mtu anasema tafiti hii ni ya kisayansi kwa kuangalia labda vitu muhimu katika damu, lakini tujiulize kabla hatujaangalia vitu hivyo, mtu huyu kipato hicho kitakuwa rafiki? Na kama sio rafiki, huoni tumenusuru kiwango hichi ambacho kinaweza kikaenda sehemu nyingine? Ukipiga takwimu ya hesabu ile tu iliyoonyeshwa wanafunzi waliokuwa katika vyuo vikuu, ukipiga takwimu ya hesabu ile kwa chuo kimoja hadi chuo kingine, tumenusuru pesa nyingi zaidi ambazo zingeenda kwenye matibabu na kuwafanya watu wakawa huru na maisha yao yakaendelea. Ndiyo maana tunaonesha namna gani tumeweza kufanya kitu kwa muda mfupi na afya zikaimarika. Mtu wa namna hii nikimwambia fanya kitu fulani, ni lazima afanye, kwa sababu nimeondoa huzuni katika maisha yake, nimeleta furaha katika maisha yake. Maana yake yuko tayari kunisapoti kwa namna moja au nyingine, ili afurahie safari ya maisha yake na awe huru kabisa na aendelee na maisha yake. Hili ni jambo muhimu ambalo tunatarajia kulifanya Mungu akipenda siku ya Jumapili, na wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii inatosha kuwa ni mwaliko tosha ili waweze kuhudhuria, tuweze kuzungumza na tuweze kuulizana maswali mawili matatu kwenye ufafanuzi, ili tuweze kuwasaidia walio wengi, ili taifa letu liondokane na mzigo wa maradhi, watu wapate taafifu ya afya yao na kila kitu kiende mbele. Kila ninapoanza kuzungumza hupenda kutoa mwaliko huo au wito huo, ili watu waje waone tulichokifanya au tulichokitengeneza kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania. Ni watu wawili tu ambao nitawazungumza, ambao ni watu wahovyo katika dunia hii. Wanaweza wakawa Tanzania, wanaweza wakawa nje ya Tanzania, na lazima wajue hilo. Watu wa kwanza ambao ni wahovyo ni wavivu wa kufikiri. Mvivu wa kufikiri, utakachokiwaza wewe ni kuwaza kumfanyia uadui mtu ambaye amekushinda maarifa, za kufanya kitu ambacho wewe hukiwezi. Utamwazia uadui ambao hauna tija yoyote ile, na utakimbilia kwenye lugha moja tu, tunamfungia kasema anafanya hivi. Umethibitisha alichofanya au hukuthibitisha alichofanya? Lakini kwa sababu ya roho mbaya na dhibiti yako ilikuwa haifanyi kazi vizuri, unachowaza wewe ni kumfanyia uadui mtu anawasaidia watu, anaoleta manufaa katika nchi, anaoimarisha maisha ya watu, wewe unamfanyia uadui. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni mtu hatari kwetu, lakini tunajua namna ya kuishi naye, lakini kubwa zaidi ni kumwombea, kwa sababu anafanya asichojua na ajui anachofanya, kwa sababu wawa waliopona, hawa walioimarika afya zao wanaendelea vizuri kunufaika, kwa sababu wanaweza kulitumikia taifa, wanaweza kufanya kazi yao, maana yake wanalisaidia taifa. Kwa hiyo mwehu peke yake ndio anaweza akampiga vita ya T.R.Msigwa. Huyu ni mtu wa kwanza. Ni yule mwenye mawasiliano mazuri au mwenye kuwasiliana na viwanda na kunufaika na mabeberu kutokana na changamoto ya VVU. Huyu hawezi kunipenda hata kidogo, lazima afikirie ni namna gani anaweza akanikwamisha, kwa sababu tunavunja soko hilo ambalo ananufaika na yeye ananufaika kuliko watu wengine wanaonufaika. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni lazima awe ana chuki na T.R.Msigwa. Kwa hiyo hawa watu wawili tutawaeleza siku ya Jumapili kwa upana zaidi, lakini namna ya kujikinga nao ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ili tuweze kujiepusha na kukwepa uadui unaofanywa na watu ambao mtazamo wao, uwezo wao ni maslahi yao binafsi kuliko maslahi ya umma na maslahi ya Watanzania walio wengi. Leo T.R.Msigwa anapokea watu kutoka kila kona ya Afrika, ni kwa sababu ameweza kuleta matumaini na kuthibitisha kile ambacho tulichofanya. Tumekuwa tukisema sana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook na kadhalika, lakini sasa ni wakati wa kuonesha kile ambacho sisi tumekifanya ili watu wajipime kuwa wao na sisi yupi anastahiki Kuwa ni mtu bora katika taifa. Lakini hapa pana nukta moja muhimu, ni kuhamasisha vijana wa Kitanzania wasitumiwe na watu, watumie maarifa yao, fikra zao ili kuweza kulisaidia taifa lao. Ndio ujumbe tunaopeleka kwa vijana wa Kitanzania na vijana waliokuwa katika mataifa ya Afrika kuwa wanaweza wakatumika kulisaidia taifa, wasitumike kuliharibu taifa lao kwa njia yoyote ile. Na hii haionyeshi sura ya kisiasa, hapana. Inaonyesha kuhamasisha vijana ambao wanatakiwa kutumia ujana wao kujinufaisha wao na kuweka akiba ya maisha yao baadaye kama nafasi hiyo itatokea kwao. Kwa hiyo ujumbe wangu nitakwenda kuzungumza, ambao naudokoa dokoa tu, nitauzungumza wakati ukifika, ni kuonesha namna gani tumeweza kuondoa mstari.